Tatizo lililopo kwenye nchi hii ni jinsi ambavyo kila kitu kinakuwa politicized, na mambo haya hayafanywa viongozi walioko madarakani. Mimi nimekuwa bungeni, nimekaa na viongozi wengi, hawafikirii hata kidogo kutatua matatizo ya wananchi na kuyapatia suluhu ya kudumu. Watu wanafikiria matatizo ya watu kwa maana ya kwamba ni matatizo ya kutumia kisiasa. Nitaanza na jambo la kutengeneza ajira kwa vijana. Maria, wote tunajua hii nchi yetu ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Ukichukua nchi hii ukailinganisha na nchi za Afrika ya Mashariki, ina maana utachukua Kenya, Uganda, Rwanda na Burundi zitafikisha kilomita za mraba 890,000. Bado hawajatufikia, bado tutakuwa na ziada ya kilomita za mraba zaidi ya 65,000. Kwa maana hiyo tuna nchi kubwa. Ukichukua population yetu tuko milioni 60. Ukichukua nchi tatu hizo nilizozitaja ambazo zina kilomita za mraba 890,000, unakuta zina watu milioni 120 na kitu. Kwa hiyo sisi ni nusu ya hao watu. Kwa hiyo ukichukua nchi ukaangalia ukubwa wake, ukaangalia fursa zilizopo za kilimo, ukaangalia fursa zilizopo za utalii, ukaangalia fursa zilizopo za kusimamia madini na uvuvi na kila kitu, ni aibu kwamba Watanzania hawana ajira kwa sababu serikali iliyopo imefeili. Na hiyo kufeili kwa serikali iliyopo kutengeneza uchumi, kutengeneza ajira, ndio kunapelekea kila kijana anayemaliza chuo, anayemaliza shule, hana kazi ya kufanya. Kazi rahisi anayoweza kufanya ni kwenda kuwa machinga au kuendesha bodaboda. Kwa hiyo hawa machinga na bodaboda wamekuwa wengi kiasi kwamba mazingira sasa ya wao kufanyia kazi hayapo tena. Kila siku wanaongezeka, yaani kila siku ya Mungu tukiwa tuna hesabu, kwa mfano Mwanza tunahesabu Dar es Salaam, tunahesabu Arusha, kila siku Mbeya, kila siku watu wawili watatu wakipata kamtaji kidogo, wapi anaweza kukawekeza akapata pesa ya chakula, ni kujigeuza na kuwa machinga. Bado hawajatengenezewa mazingira mazuri. Kwa mfano tano chini ya Magufuli, watu kwamba wanaweza kuweka popote mali zao wakafanya biashara. Sasa haiwezekani hicho kitu practically kuja, haina hasara kwa sababu serikali sio entity ya kufanya biashara. Serikali haifanyi biashara kujitafutia faida. Serikali inatakiwa kudeliver service kwa wananchi. Nikauliza mtu mmoja, kwa mfano hawa machinga walioko Mwanza, kama mnafikiri kwamba hawapaswi kutoka nje ya mji na mnataka kuwasaidia, kwa nini serikali isichukue eneo lote, kwa mfano lile la Makoroboi, lile eneo lote ni nyumba za serikali, limezunguka lile eneo lote la Makoroboi. Serikali ikachukua lile eneo ikajenga hata ghorofa 10 kwenda juu, watu wakapangwa mle wafanyie biashara zao, muwatoe barabarani, muwape sehemu ya kudumu ya kufanyia biashara zao maisha yao yote. Kila mtu ajue kwamba mimi nina nafasi hapa kwenye eneo maalum ambalo nimepewa na nalipia, au kama nafanya bure, lakini anajua eneo lake. Mnapowaambia hawa watu kwamba waende wakatandike barabarani, hicho kitu hakitekelezeki. Mwisho wa siku mabanda yanazidi kujengwa kila siku kwenda barabarani, bodaboda wanazidi kupaki kila eneo, yani kila eneo linaweza kugeuzwa kuwa kijiwe cha bodaboda. Ni wapi utaratibu wa aina hii umewahi kufanikiwa? Sasa ukifuatilia mambo haya unaona watu tulionao serikalini jinsi ambavyo hawana uwezo. Lakini nenda tu kwa mfano, nenda kwa nchi jirani, hata Kenya hapa. Ukienda Kisumu pale utakuta ziwa Victoria Watu wanatumia ziwa Victoria kuweka fish caging, hawategemei samaki wa kuvua kutoka ziwani, wanafugia samaki kwenye ziwa. Vijana wanaungana kwa pamoja, wanatengeneza zile keji, wanafuga samaki ziwani. Hiyo ni opportunity mojawapo ambayo ukisafiri kuanzia Bukoba mpaka Musoma, Musoma mpaka Shirati, Shirati mpaka ziwa Victoria linapoishia Tanzania, hakuna sehemu unaweza kukuta vijana wa Kitanzania wamepewa nafasi ya kuweka cage, wamekopeshwa au wana mazingira mazuri ya kukopa. Niliwahi kuzungumza hapa kuhusu ufugaji wa ng'ombe wa maziwa. Nikasema ng'ombe mmoja wa maziwa Maria anazalisha, ukichukua Friesian, pure breed ya Friesian ni lita 32. Maziwa yanahitajika. Tukiwaruhusu, niliona kaunti moja ya Kenya, governor amenunua ng'ombe, wanagawia kwenye kila mji wa kwenye kaunti hiyo wawe na ng'ombe mmoja mmoja ambaye ana uwezo wa kuzalisha lita 30 za maziwa, alafu serikali inakusanya inauzia Brookside, wanatengeneza ajira. Kwa hiyo kila familia inapata nafasi ya kupata kipato. Maziwa kwa kiwandani ni shilingi 1,000 kwa lita. Ukikamua lita 30 ina maana unazungumza 30,000 kwa siku. Hivi ni vitu ambavyo vinaweza kufanyika. Haya, ukitoka kwa mfano, mimi nakupa mfano ya hapa. Ukitoka kwa mfano Ramadi mpaka Magu, hilo eneo lote wakati wa mvua maji yanajaa hapo, na hilo ni eneo ambalo liko mwambao kwenye ziwa. Mimi tungekuwa na serikali ya watu wanaofikiria, wenye uwezo, wanaofikiria wananchi, hilo ni eneo ambalo lingetengenezwa kuwa eneo maalum kwa ajili ya kilimo cha mpunga, na mpunga ni siku 90 unakuwa umevuna. Kwa hiyo pale tungepanda mpunga mara tatu kwa mwaka, tungeweka pale kilimo kikubwa kabisa cha mpunga, tunaweka viwanda pale vya kukoboa, tunaweka namna ya kupaki, tunatengeneza chakula cha ng'ombe kutokana na zile pumba. Ingekuwa ni kazi kubwa pale, kungekuwa na vijana zaidi ya 200,000 pale wameajiriwa, wanafanya kazi ambayo ina uhakika, na serikali ikatafuta masoko. Pakistani wanauza mchele mpaka hapa kwetu, lakini sisi tuna eneo ambalo tunaweza kuzalisha mpunga wa kutosha kulisha Tanzania, kulisha Sudani ya Kusini, kulisha mpaka tukapeleka mpaka Qatar tukaenda kuuza. Lakini nani walioko madarakani na wanafikiria nini? Hawa watu wanafikiria vitu vya shortcut. Mawazo yao yote wamewekeza kwenye kupambana na Chadema, kupambana na wapinzani. Matokeo yake vijana hawana ajira, na kila siku tunazidi kuzalisha vijana. Kila kijana atajigeuza kuwa machinga kwa sababu kilimo kimekufa. Waliolima kwa mfano mahindi mwaka jana, mbolea imepanda bei, mahindi yameshuka bei, gunia la mahindi shilingi 26,000. Lakini serikali zingine tunaziona ikitokea wakulima wamelima na bei imeanguka, wanatoa subsidy kununua mahindi ya watu ili watu kufa. Lakini tunajua ukienda Bangladesh ukaangalia watu kiasi gani wameajiriwa kwenye viwanda vya kuchakata, vya kutengeneza pamba, viwanda vya kutengeneza nyuzi na kutengeneza nguo, ni zaidi ya idadi ya vijana wote karibia wa Tanzania hii, karibia watu milioni 10 na kitu wako kwenye industry hiyo. Sasa sisi tunashindwa wapi? Ni kwa sababu tuna watu walioko madarakani ambao hawana uwezo na hawafikirii future ya vijana wa nchi hii. Wanafikiria kupambana kuingia madarakani, kuumiza watu, kuonea watu, kusilence watu wenye mawazo binafsi, mawazo tofauti. Kwa ndio maana mimi nafikiri tatizo la machinga, tatizo la vijana kukosa ajira litaendelea kuwa kubwa kila siku, na kadri ambavyo wataendelea kuwaudhi hawa vijana na kuwabugdhi, kwa sababu wamewaacha wameingia barabarani na wanaona ni haki yao kuuzia barabarani na kuuzia maeneo yote, mwisho wa siku italeta chaos kubwa sana kwa nchi hii. Lakini chanzo cha haya yote ni watu walioko madarakani wasiokuwa na fikra progressive za kusaidia wananchi, na sioni linatatuliwaje kwa kuendelea kuwa na serikali ya aina hii madarakani ambayo haijawahi kukipa kilimo kipaumbele, haihangaiki na masoko ya dunia. Hebu fikiria kwamba sisi parachichi zinazolimwa Njombe, zinazolimwa kwetu huku kote, zinanunuliwa zinaenda Kenya, alafu Kenya ndio inazitransport. Kwa hiyo soko lililotafutwa ni la Kenya, Sisi hatuna soko la moja kwa moja la kwetu la kuuza parachichi. Iwe maua, watu wanauza Kenya, Wakenya ndio wanapeleka nje. Kwa hiyo wale wanaonunua wanatambua kwamba haya mambo yanatoka Kenya. Korosho iliyokuwa ime nani, mnakumbuka Magufuli alivyoiharibu kwa export levy na kila kitu.
Ndio.
Kwa hiyo tuna tatizo kubwa la aina ya viongozi walioko madarakani, na Maria, hakuna suluhu na hakuna shortcut tofauti na kuwatoa hao watu madarakani. Hiyo ndio itakuwa suluhu na tiba ya kusaidia nchi yetu.
Asante sana, asante sana kaka, na